Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi hichi cha Uliza Ujibiwe. Ni sehemu ya pili ya kipindi chetu hichi ambacho sasa ni wakati wa kuyapitia yale masuala yenu ili kuweza kuyapatia majibu. Ustaz Abubakar Isa kutoka Moshi, yeye alitaka kupata maelezo kuhusiana na aya ya 77 mpaka 80 ya Suratul Waqi'a, na hapo ndio kuna masuala yake. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, tanzilu min rabbi alalamin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anatuelezea kwamba hayo baada ya viapo ambavyo amevielezea, akielezea kwamba hichi anayoelezea ni Qur'ani ambayo ipo kwenye kitabu hichi, kitabu kitukufu ambacho kitabu hichi kwa nafasi yake hakigusi na isipokuwa wale ambao waliotaharika au waliotaharishwa. Na swali lake likaja kwamba anataka kujua kwanza kitabu hicho ambacho kwamba hakigusi ni kitabu gani? Bila shaka kama aya zilivyosema, innahu la Qur'anun karim, ni Qur'ani tukufu, ni Qur'ani tukufu. Ana akataka vile vile kuwajua kwamba hao waliotaharika ni wepi, hao waliotaharika ni wepi. Katika wale waliotaharika hapa wanachuoni wamekwenda katika mitazamo tofauti kuhusiana na hao almutahharun. Almutahharun wako ambao wanasema kwamba almutahharuna ni kila ambaye yuko tahara. Imekuja mutahharun, lakini ikusudia kwamba ni wale ambao waliotoharisha. Na kwa maana hiyo wanachuoni wengi wamestadili kwa aya hii kwamba haifai kuigusa Qur'ani kwa mtu ambaye hana tahara, na zimekuja hadithi zikitilia nguvu baadhi ya maana hii. Na wako wanachuoni ambao wanaona kwamba almutahharuna hapa na kitabu ni Qur'ani, lakini Qur'ani inayozungumzwa hapa ni ile ambayo ipo katika lauhi mahfudh huko kwenye asili yake, na ambao mutaharuna hawa ni wale ambao waliotaharika na waliotakaswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni malaika. Kwa ufupi, hizi ni kauli mbili ambazo miongoni mwa akwali za wanachuoni kuhusiana na aya zetu hizi. Na kwa msingi huo wapo baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba ukiacha wale watu ambao wameainisha kwamba hao wasiguse Qur'ani kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wanaona kwamba watu wengine wote wanaweza kugusa. Na wako wanachuoni kwa msingi wa aya hii na baadhi ya hadithi ambao baadhi ya hadithi hizo pengine itakuwa kwa upande wa muhadithun, wanachuoni wa fani ya hadithi, pengine baadhi ya hadithi hizo zina maneno kidogo, lakini kulingana na msingi wa aya hii na kauli hizo na hadithi hizo, wanachuoni walio wengi kabisa wanaona kwamba utohara huu, utohara ulio unaozungumzwa hapa ni utohara huu ambao mtu anajitoharisha ima kwa tahara, kuondoa tahara kubwa moja kwa moja, lakini vile vile kuondoa tahara ndogo ili aweze kugusa Qur'ani. Sawa, ni Qur'ani hiyo ambayo inaguswa na malaika, lakini hai ambayo Qur'ani tuliyokuwa nayo isiguswe isipokuwa kwa mtu ambaye amejitoharisha. Hayo ndio ambayo tunaweza tukasema al-akhi Ustaz Abubakari kutoka kule Moshi. Swala kutoka Tanga anaulizia kwamba inapotokezea kwamba mtu yupo msikitini kukaadhiniwa na anataka kusali tahiyatul masjidi, lililo sahihi ni lipi? Je, asubiri kumalizika kwa adhana au asali tahiyatul masjidi? Hizi ni ibada mbili. Kwa hiyo ni bora kwamba mtu atakamilisha kwanza kusikiliza adhana ili aweze kupata fadhila za kuirudi hiyo adhana, na baadaye aingie katika Tahiyatul masjidi, na kwa sababu wakati mwingine inakuwa kwamba baada ya adhana mtu anapata fursa ya kuweza kuswali sunna nyingine mbali mbali mbali. Kwa hiyo lilo bora ni hilo, kwa kuhakikisha kwamba kwanza anasubiri adhana inamalizika, akirudi adhana, na baadaye aje kwenye hatua ya pili ambayo ni kuswali sunna, ima ni tahiyatul masjidi au sunna nyingine za kablia na mfano wa sunna hizo. Yusufu Mahmud kutoka Burundi anaulizia kuhusiana na salatul haja inayosaliwa na dua zake. Tunapozungumzia salatul haja kama inavyozungumzwa au inavyoitwa, ni ibada ya sala ambayo huwa mtu anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu akaomba analokusudia kuliomba. Kwa hiyo takriban hatuwezi kusema kwamba ni sala yenye muundo maalum hii, kwamba ni sala ambayo kwamba ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapopata na jambo lolote lile, basi hukimbilia kwenye sala. Kwa hiyo mtu anapokutwa ana jambo fulani, basi anakimbilia kwenye sala, anasali sala hiyo ya sunna, sala ya sunna, halafu anamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na hitajio lake, anaomba dua yake kulingana na hilo hitajio. Ikiwa hitajio lake ni la aina fulani, ndilo analoliomba kwa wakati huu. Hii ndio ambalo tunaweza kulisema, lakini sikumbuki kwamba kuna dua maalum kwamba hiyo ni dua ya salatu haja. Swali la pili anaulizia kuhusiana na mtu ambaye ameamua kufungua saluni, lakini ndani yake kuna picha za mitindo ya unyoaji, lakini vile vile sivyo tu, hiyo mitindo mingine inakwenda kinyume na inavyokubali sheria. Je, mtu anayepata kipato chake cha namna hiyo ni njia ambayo ni halali? Tunasema kwamba Yusuf Mahmud, inapasa sisi kama Waislamu ni lazima tufike mahala ambapo kwamba kazi kama saluni, kama kazi ya saluni ni jambo ambalo linakubalika kisheria, ni jambo ambalo linakubalika kisheria. Sasa namna ya kuliendesha ni kuangalia yale ambayo yanayofanyika. Ikiwapo kwamba wewe kama Muislamu umeamua kufanya biashara ya saluni, usiwe sasa usiigize namna anavyofanya hao wengine. Usifanye, kwa sababu kuna baadhi ya watu maskini ya Mungu anaweza akaona kwamba yeye kwa sababu watu wanafanya hivi basi bila kufanya hivyo shetani naye anamchezea, naye anaamua kufanya hivyo. Iwapo kwamba wewe hebu jaribu, tujaribu tufike mahala. Kuna kitu hichi watu wengi sisi hatukigundui kwa haraka. Unaweza ukaona kwamba mimi labda iwapo kwamba nitachukua utaratibu huu wa kuchunga sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pengine sitopata wateja. Hapana. Ikiwa utakuwa mkweli katika hilo, basi hakikisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea wateja kweli. Leo hii tunazungumza watu walipoweka mabenki ya Kiislamu. Leo hii imefika wakati katika nchi nyingi tu unakuta kwamba kuna sehemu kubwa ya watu ambao wanahudumikiwa na benki hizi, wamefungua akaunti katika benki hizi, hali ya kuwa watu hao wakati mwingine si Waislamu, au pengine Waislamu ambao kwamba mara nyingi sana wana udhaifu wa iltizamu, lakini nao wanaona fahari kwamba kurudi kwenye kutekeleza ibada hiyo, kutekeleza miamala yao kwa kufuata sheria za Kiislamu. Kwa hiyo tusione tabu tunapoweka saluni, hakikisha kwamba unaweka utaratibu uliokuwa kinyume na wanaofanya wale ambao hawana mwongozo. Hawana mwongozo, hawalaumiki kwa sababu hawana mwongozo. Wao watalaumika kwa nini hawakuupata mwongozo. Na sisi tunatakikana tufanye jitihada ya kuwafikishia na kuwafahamisha kwamba mwongozo sahihi ni huu ambao ni mwongozo wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapofungua saluni hakikisha kwamba kwanza unaweka mazingira ambayo kwamba ni mazingira yanayoonyesha kwamba wewe ni Muislamu, na siku zote Uislamu ni usafi na nadhifu, lakini vile vile ueleze kwamba katika Uislamu basi kuna unyoaji ambao unakubalika kisheria na kuna unyoaji ambao haukubaliki kisheria. Ule usiokubalika kisheria achana nao, nafanya ule ambao unaokubalika kisheria ili uweze kupata kipato chako cha halali na shughuli yako iweze kwenda katika namna ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio ambalo tunaweza kuambia ndugu yetu Yusuf kutoka Mahamud kutoka kule Burundi.
Mama Rama kutoka Babati, ukhti huyu Mama Rama kutoka Babati anauliza kwamba mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, ile nguo ambayo amekalia eda, je, anaweza kusalia au aigawe kwa mtu mwingine? Tunapenda tufahamishe kwamba mwanamke anapokaa eda hakuna nguo maalumu. Tuelewane hili, hakuna nguo maalumu ambayo analazimika kwamba hiyo kuivaa. Tuelewe hili jambo ambalo tulielewe kwamba mara nyingi sana tunakuwa tunawapata tabu sana hawa mama zetu, madada zetu wanapokuwa katika eda. Kinachokatazwa kwa mwanamke katika kipindi hichi ni kujipamba mapambo ambayo yanamuonesha huyu mwanamke kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kwa kuweza kupata ndoa. Manukato na nguo ambazo kwamba ni za kujipamba, hizo ndizo ambazo anazokatazwa. Lakini nguo ambazo sina mpambo, nguo za kawaida anavaa, na hakuna ulazima kwamba avae nguo ya aina fulani ya rangi fulani, la, hapana ulazima, hakuna ulazima huo. Na nguo anayoivaa huyu haina maana kwamba hii nguo sasa itakuwa ni najisi au ina mapungufu fulani, hapana. Ikiwa na najisi itakuwa na najisi, itakuwa si tahara kwa sababu ya najisi iliyokuwa nayo, lakini si kwa sababu eti nguo hiyo imekaliwa ila. Kwa hiyo tujaribu kuondoa hizi baadhi ya itikadi ambazo ni itikadi za kijahilia, tukielewa kwamba kukaa eda ni kipindi ambacho kwamba cha mtu tu kuishi katika hali ile ya aina fulani ya huzuni na kusubiri muda ambao umalizike wa eda ili aweze rudi sasa katika kuweza kuingia katika hatua nyingine ya kuweza kupata ndoa na vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo nguo yako hiyo unaweza kufanyia lolote lile na haina tatizo lolote, na tunasisitiza kwamba hakuna nguo maalum ya kukalia eda. Saidi kutoka Dodoma anaulizia kwamba mwanamke ambaye anayejivua eda yake ni muda gani? Halafu nilimuuliza hapa akaulizia kwamba talaka ya khulu ni ipi? Tunapozungumzia kujivua, mwanamke kujivua ni hiyo ndio hiyo inaitwa kwamba khulu. Khulu ni pale ambapo tunaelewa kwamba katika Uislamu suala la talaka lipo mikononi mwa mwanamume, lipo mikononi mwa mwanamume. Kwa hiyo mwanamume ndiye anayeweza kuamua kwamba mimi muda huu naacha, siku fulani naacha, kwa mujibu wa maelekezo na utaratibu wa sheria za Kiislamu. Na hapa tunasisitiza akina baba wafuate utaratibu katika kuacha na akina mama wafuate utaratibu pale wanapoacha. Hili ni jambo la msingi kwamba mwanamume afuate utaratibu, asiache isipokuwa aache katika utaratibu ambao kwamba asimwache mwanamke akiwa katika hedhi, asimwache mwanamke katika tahara ambayo tayari alishakutana naye, na asimwache mwanamke talaka zaidi ya moja. Asimwache mwanamke talaka zaidi ya moja. Na baada ya hapo, baada ya kusha kumwacha mwanamke abaki awe amekaa eda kwa kipindi chote cha eda, hakikishe kwamba ikiwa eda hiyo ni ile ambayo ni ya kurejea, basi hakikishe kwamba anampatia huduma zote mpaka eda yake itakapokuwa imemalizika. Eda yake imemalizika, ndio hapo ambapo kwamba atabaki katika nyumba hiyo hiyo, anamlipia kodi, anamlisha, anamvisha mpaka eda itakapokuwa imemalizika. Kwa hiyo hizi taratibu zizingatiwe. Na vile vile mwanamke asiondoke katika nyumba aliyopewa talaka mpaka pale eda yake itakapokuwa imemalizika. Haya ni mambo ambayo tunapaswa tuyazingatie kwa makini sana na tuyatekeleze. Hilo la kwanza. Sasa hiyo eda ya khulu ni eda ambayo pale ambapo inapofika wakati ambapo kwamba mwanamke anajihisi kwamba hakuna sababu za msingi ambazo kwamba ni za kumfanya kwamba aachwe na mume, adai talaka kutoka kwa mume, lakini anajihisi kwamba hawezi kuishi na mwanamume huyu kwa aina mbalimbali ya matatizo mbalimbali ambayo anahisi atakuwa nayo, atapata lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwapo ataendelea kuishi naye. Pengine hawezi kumhudumikia ipasavyo kama mume na vitu vya namna kama hiyo. Sasa huyu anapewa haki ya yeye kuomba sasa talaka katika hali za namna hiyo. Anapoomba talaka kwa sababu mwanamume hajamkataa huyu mke, basi anatakikana amrejeshee yale mahari aliyoyatoa. Mume akikubali hiyo kupokea mahari aliyoyatoa, basi anamwacha huyu mwanamke ili hayo mahari aende akatafutie mke mwingine. Sasa hii ndio inaitwa talaka ya khulu, inaitwa khulu na inaitwa kwamba vile vile ni talaka, na ni sahihi ni kwamba ni talaka. Kwa hiyo anapofanya khulu, eda yake kauli sahihi ni kwamba Eda yake ni kulingana na utaratibu kama talaka nyingine. Iwapo kwamba ameachwa ni mtu wa hedhi na nifasi, anayepata hedhi, basi talaka yake ni tahara ni tahara tatu au ni hedhi tatu. Na iwapo kwamba ni wa miezi basi ni miezi mitatu, na iwapo kwamba ni mjamzito basi ni kujifungua. Hiyo ndiyo eda yake. Na iwapo kwamba hiyo ndio eda ambayo anapaswa kukana. Baada ya hapo tunachozungumza tu kwamba huyu aliyefanya khulu, mume hana haki ya kumrejea, isipokuwa anaweza kumuoa tena iwapo kwamba hajakamilisha talaka tatu. Anaweza akamuoa upya kwa makubaliano upya na kwa mahari mapya na namna kama hiyo. Kwa hiyo hii ndio inaitwa kwamba ni khulu na eda ya khulu au ni talaka ya khulu, na hiyo ndio eda ya khulu. Anaulizia vile vile katika swali lake la pili, je, inafaa kumfanyia hakika mtoto wa nje ya ndoa? Na mtoto wa nje ya ndoa anafanyiwa hakika, anafanyiwa na mama yake au jamaa zake wa karibu, baba yake na mfano wa namna kama hiyo. Ni mtoto kama mtoto mwingine na hana hatia yoyote isipokuwa hatia wanayo hao wazazi wake waliosababisha kwamba wampate bila kuwa na nasaba yake. Akbar kutoka Burundi anaulizia kwamba hukumu ya mtu kuchora tato. Tunasema kuchora tato ni haramu, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo ni haramu, na mtu aelewe kwamba anapofanya hivyo anajitia katika dhima kubwa, kwa sababu inabaki tato na inapobaki inazuia mtu maji kufika katika namna inavyotakikana katika wakati wa kuoga au wakati wa udhu. Kwa hiyo Muislamu hapasi kufanya vitu vya namna kama hiyo. Anaulizia kwamba funga ya siku 9, je, imethibitishwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tulipomuulizia kuthibitisha vipi, kuthibitisha, je, imethibitishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadithi inayoelezea kufunga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 9, kufunga siku 9 za mwezi wa mfungo tatu. Hadithi hii wako wanawachuoni ambao wanaipa daraja kwamba ni hoja, na baadhi wanachuoni wanaona kwamba haifikii daraja ya kuwa ni hoja. Lakini sawa ikiwa inafikia kuwa ni hoja, na iwapo kwamba haifikii kuwa ni hoja, kufunga siku 9 hizi ni katika amali njema, ni katika amali njema. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu ambao talabatul ilmu hawa ambao hawataki kusoma, hawataki kurejea makauli za wanachuoni, namna ambao baadhi ya wakati hufahamu upongo, huwa na ufahamu pongo, wakawazuia watu kufanya ibada. Wao ni wavivu wa ibada, halafu wanawazuia watu wengine kufanya ibada, wakisema kwamba hadithi iliyosema hivyo si haijathibiti, haina daraja na vitu vya namna kama hivyo. Tulesema kwamba lao kama hiyo hadithi haipo kabisa, haipo kabisa, basi ilibaki kwamba funga ni sunna kufunga siku hizi, kwa sababu kufunga ni katika amalu salih na salih, na Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema kwamba ma min ayami alamalu salih ahabu ila Allah fihinna min hadhihi alayam, hakuna masiku ambayo matendo mema hupendeza zaidi kuliko ibada inayofanywa katika masiku haya. Kwa hiyo funga ni miongoni mwa ibada na ibada njema na ibada matendo mema. Kwa hiyo kufunga siku 9 ndani ya mwezi hii ni sunna ambayo imegogotezwa. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama amefunga, baadhi wanachuoni wanazungumza ndani yake, lakini wako ambao wanaiona kwamba ni hoja hadithi hiyo. Lakini hata lau kama hadithi hiyo haipo, ilitosha kabisa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi ambayo inaonesha kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna masiku ambayo matendo mema hupendeza zaidi kwa Allah subhanahu kuliko masiku haya. Anaulizia vile vile Abubakar kuhusiana na sababu za kuomba talaka. Asili mwanamke hatakikani kuomba talaka, ni jambo ambalo linalokataza. Mtu ataomba talaka na anaweza akalazimisha iwapo kwamba kutakuwa na sababu za msingi. Miongoni mwa sababu hizo ambazo zinapelekea kuomba talaka ni pale inapofikia kwamba hapati baadhi ya haki zake za msingi.
Hapati baadhi ya haki zake za msingi, au kuna maumivu na manyanyaso katika ndoa hiyo, anaweza kufika mahali kwamba aombe talaka. Au akija akakuta kwamba kuna mambo ambayo, kuna sharti ambazo walikubaliana na mume, lakini mume sharti hizo hakuzitekeleza. Yote haya ni mambo ambayo yanampa mwanamke fursa ya kuweza kuomba talaka. Au vile vile inawezekana kwamba mke huyu akajikuta kwamba kuna majukumu ambayo kutokana na uzito wake juu ya mume huyo atashindwa kuyatekeleza. Inaweza ikafika mahala akaomba talaka kwa namna hiyo, na hiyo ndio ile tuliyosema kwamba ni khulu. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kuweza kufanya mtu mwanamke aombe talaka, lakini tunasema kama tulivyosema kwamba asli kuomba talaka ni jambo ambalo limekatazwa kisheria, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yule mwanamke yote ambaye ataomba talaka pasi na sababu za msingi, basi mwanamke huyu hata kupata harufu ya pepo kwake basi itakuwa ni vigumu. Ustazi Awadhi kutoka Liwale Lindi anaulizia kuhusiana kwamba msikiti kutangaza msiba kupitia vipaza sauti yake. Iwapo kwamba kutakuwa kuna hitajio la kufanya hivyo, hakutokuwa na tatizo lolote, lakini isiwe kutangaza huko ni kwa ajili ya kufaharisha na vitu vya namna kama hiyo. Ali Salmu kutoka Zanzibar anasema kwamba imamu ambaye anapitwa na vipindi vya sala, kwa maana kwamba anaacha kusali. Tumejaribu kumuuliza sana kwamba je, hasali au pengine anapitwa na wakati tu, lakini anasema kwamba anapitwa na wakati ambapo vipindi vya sala watu wanasali, yeye ila hashughuliki na sala. Imamu wa namna kwa namna hii kwa kweli si imamu. Imamu wa namna hii si imamu, kwa sababu hastahiki mtu wa namna hii kuwa ni imamu. Vipi imamu anaacha sala? Tuelewa madhara ya kuacha sala. Madhara ya kuacha sala. Sala tuelewe kwamba ni katika ibada ya mwanzo kubwa na kuu kabisa ambayo wanawachuoni wanafika mahala kumwona kwamba mwenye kuiacha ibada hii pasi na kuikanusha, lakini kuiacha tu kwa uzembe, basi baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba mtu huyo anatoka nje ya Uislamu. Sasa tuangalie, na kuna hoja nzito kabisa zinazoelezea juu ya uzito wa jambo hili na kumuonesha kwamba mtu anaelekea kutoka katika Uislamu. Mtu wa namna hii kwa kweli hastahiki kuwa ni imamu, mtu ambaye ni mwacha sala. Yeye anatakana kwamba awe kudwa, ni kigezo. Vipi tena imamu anaacha sala? Kwa hiyo imamu wa namna hii ni imamu ambaye hafai kuwa imamu, na iwapo kwamba imethibitika kabisa na si majungu katika eneo fulani, basi imamu wa namna hiyo inapaswa kwamba waumini wa maeneo hayo watafute imamu mwingine ambaye anaiheshimu sala. Ikiwa kwamba huyu yeye ni imamu na haheshimu sala, kwa kweli si mtu anayestahiki kuwa imamu. Tuelewe tu kwamba mtu anapochukua jukumu la imamu asione tu kwamba ameitwa tu imamu, kwa sababu baadhi ya watu wanaona fahari tu kwamba anaitwa imamu, anaitwa basi anaona kwamba ni fahari. Hapana, la, hili ni jukumu, kwa sababu unapobeba jukumu hili wewe unawaongoza watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelezea katika watu, ameelezea kwamba ni wabaya ni wale watu ambao wanawasalisha watu hali ya kuwa wale watu wanaowasalisha huku wanakuwa hawapendezi na huyu imamu anayewasalisha. Kwa hiyo huyo si imamu ambaye anastahili kuwa imamu. Haya ndiyo masuala yetu ambayo tumeyaorodhesha kwa siku yetu ya leo. Alhamdulillah, tumeajibu katika wakati huu, na vile vile inaonekana kwamba muda wetu nao umemalizika. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi chetu hichi kitakuwa tena hewani siku ya Jumamosi, Muda wetu ni huu wa saa 3 kamili za usiku mpaka pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Tuendelee kuwa na Africa TV katika vipindi mbalimbali ambavyo Africa TV inakupa vipindi mbalimbali vya kukuelimisha, vya kukuhamasisha na kadhalika na kadhalika. Vipindi vyote hivi vinakuja kwa ajili yako, na lengo la Africa TV ni kuhakikisha kwamba kila anayezungumza lugha hii ya Kiswahili basi anafikiwa na TV hii Aweze kufaidika nayo. Kwa hiyo nawe mtazamaji wetu ni mdau mkubwa muhimu kabisa kuhakikisha kwamba hili linawafikia watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili ambao ni zaidi ya watu milioni 100, ni zaidi mamilioni ya watu ambao kwamba wanazungumza lugha hii ya Kiswahili katika nchi zetu za Afrika Mashariki na nje ya nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo wote hao tunatakikana kwamba tufanye jitihada kwa pamoja kuhakikisha kwamba inawafikia Africa TV ili waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo wewe ushiriki wako wa moja kwa moja, lakini vile vile kwa njia moja au nyingine, michango yako yote hii inafanikisha kuhakikisha kwamba watu wote hao wanafaidika na vipindi vya Africa TV. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, siku tumesema siku ya Jumamosi saa 3 kamili za usiku. Ni ndugu yako Ibrahim Ghulam anakuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.